Hii miwani inaitwaje? Hii miwani inaitwa sishikiki. Sishikiki. Wewe toto, yani wewe ni mke wa mtu, hata ulinge vipi, hata iweje, ushawaiwa, ushakuwa mama, basi kwisha habari yako. Kwa mtajijua wenyewe, mimi nataka mbalangilangi huko.
Yes, what's popping everybody? My name is Genevieve na hii ni Wabobezi TV. Karibu niweze kukupa mastori yote yaliyo trend kunako social media, kule Instagram, Snapchat, TikTok, kila sehemu ambapo stories zinakuwa zimehappen basi unazipata hapa hapa ndani ya Wabobezi TV. As we know kwamba siku ya jana kulikuwa kuna tukio kubwa sana ambalo limefanyika hapa Tanzania, na of course ni vitu ambavyo tumezoea kuviona vikifanyika huko ughaibuni, na sasa hivi hatimaye sasa vinafika Tanzania na vimefika Bongo na watu wamevipokea kwa ukubwa sana. Moja ya tukio ambalo limefanyika siku ya jana ilikuwa ni tukio la Color Festival ambalo wasanii wengi waliweza kushiriki, lakini pia ukiachana na wasanii huko kuna watu maarufu, lakini pia na watu tu wa kawaida ambao walitokea kwenye tukio hilo ambapo kili happen sana kwa siku ya jana. Tuliona namna ambavyo tumezoea tukio hilo limekuwa likifanyika huko ughaibuni, na sasa hivi tumeona namna ambavyo Watanzania ama Wabongo wameweza kulipokea tukio hilo na kulifanya kwa ukubwa zaidi. Sasa baadhi ya wasanii ambao walihusika ama walifika siku ya jana kwenye tukio hilo la Color Festival, mwigizaji kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Movie Kajala Frida, lakini pia Hamisa Mobetto, Mrs Aziz Ki kama ambavyo wengi wanamfahamu hivyo, lakini pia mtoto wa Kajala ama unaweza kumuita Mama Amara, Paula Kajala kama wengi ambavyo wanamfahamu hivyo, lakini pia ni wengi walishiriki kwenye tukio hilo. Huwezi kumwacha pia Mbea ambaye anafahamika sana, Juma Lokole pia na yeye aliweza kufika kwenye tukio hilo. Watu wengi pia waliweza kuhusika kwenye tukio hilo, lakini kubwa zaidi ni mwanadada Miss Rita ambavyo wengi hawakutegemea kama dada huyo naye pia angehusika kwenye tukio hilo la Color Festival. Kama tunavyofahamu kwamba Miss Rita pia alikuwa na ugomvi na Zuchu, na hapa karibuni alihusika kuweza kumake headline kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya yale maneno ambayo walikuwa wakirushiana yeye pamoja na Zuchu kuhusiana na yeye kudaiwa kutoka kimahusiano pamoja na Diamond Platnumz. Sasa hapa nakuwekea baadhi ya video clip ambazo unaziona zinatembea hapo, ni baadhi ya washiriki ama baadhi ya watu maarufu ambao walishiriki siku ya jana kwenye tukio la Color Festival, na kama ambavyo unaona hapo watazame wakiwa wanaenjoy. Kulikuwa kuna matukio mengi ambayo yalihappen, waliimba, walipakana rangi, na ndio maana ya tukio ambalo lilikuwa linafanyika ni tukio la kupakana rangi usoni, kwenye mwili na kwenye nguo, na huwa inashauriwa zaidi watu waweze kuvaa zile nguo ambazo ni zinaweza kuonesha kala. Kwa mfano kama rangi ya white ni rangi ambayo inaweza kuonesha kala tofauti tofauti ambazo unakuwa unamwagiwa ama unakuwa unapakwa ili tukio lenyewe liweze kuonekana na liweze kuleta maana wa Color Festival. My name is Genevieve and this is Wabobezi TV. Keep watching.